Mama, pole mama, usijali utapona.
Mama.
Usijali mama.
Mama.
Utakuwa sawa mama.
Ai mama.
Pole.
Mama.
Pole mama.
Mama, mbona ulienda haja ndogo kwa shamba la wenyewe?
Utakuwa sawa mama.
Ai mama. Mama.
Usijali, utapona.
Mama, usituache mama. Ai mama.
Pole mama, usijali.
Mama. Ai mama. Ai mama. Mama. Ai mama.
Sis, mama anaendeleaje?
Yep. Toka asubuhi mama hajala chochote, hata kuongea haongei. Hata tunashinda tutafanya nini?
Ai mama. Mama.
Mama, watu wa mbele na nyuma. Ah, mnyama wenyewe wanuka kifo tu.
Hey, na harufu jehanamu. Hey. Hata hivyo nimepata suluhisho mama, utaendelea sawa.
Utakuwa sawa mama, usijali.
Umesema nani amewatuma?
Achupa.
Achupa, ule mama wa samosa.
Huyo huyo. Mamake Awinja huyo.
Guy, huyo mama ni mzuri in fact.
Mm.
Huyo mama hata sadaka yake si mbaya.
Ah.
Kama ni yeye amewatuma mtasaidika.
Oh, yeye ni memba wako?
Msijali.
Oh.
Lakini niwaulize, mnaweza jua chenye imefanya mama yenu ni mgonjwa sana?
Mm.
Mama alitoka dukani akisema alisikia haja ndogo, akasema aende kwa shamba la jirani. So alipokuwa anatoka kwa kujisaidia haja ndogo, ndo mwenye shamba akaja akamwambia ukijisaidia hapa utahangaika.
Na ni haja ndogo tu alienda kweli?
Alisema ni haja ndogo, saa mengine hatujui.
Ni haja ndogo.
Sidhani kama ni haja ndogo kwa sababu mimi ndo huyo ASHETE mkewe pasta na mimi ni msaidizi wake, kumaanisha kuna vitu naweza ona before yeye aone.
Mm.
Mama kuenda haja ndogo tu. Wacha nitoe akili zenu hapo. Mama alienda haja kubwa na ndogo kwa sababu aliinama. Nyinyi mlijua aje alienda tu haja ndogo?
Alisema ni ndogo.
Sasa unapingana na roho ya Mungu. Ni sawa, mimi nitawapeleka kwa mtumishi, lakini mkae mkijua hata mtumishi roho venye ashanionyesha ni hivyo ataoneshwa. Atasaidika. Acha niende nikamweleze, atawasaidia. Lakini siku zingine msijaribu kusema mambo yenye roho amesema ati ni uongo.
Sawa, tuna shida tusaidie, tuomba tu msaada.
Haya, nimewaonya msifanye hivyo tena.
Come in. My wife ASHETE.
Yes.
How are you, honey?
Ah, okay.
Good. Karibu sana.
Pastor, kuna wenye wanataka kukuona.
Wageni.
Wamesema wametumwa na mama nani?
Mama nani?
Huyu mama Winja. Huyu mama mnene wa samosa.
Oh. Achupa.
Huyo.
Bas, nawajua.
Sasa nilikuwa nataka nikuambie kitu wenyewe tunafanya tu hivyo.
Naam. Kitu gani? Wako na shida gani?
Shida yenye wako nayo. Unajua wamesema eti huyo mama yao ni mgonjwa. Sasa wamesema tatizo ya huyo mama kwa mgonjwa, alienda haja ndogo kwa shamba ya mtu.
Naam.
But mimi nimwambia si haja ndogo tu. Ni venye walikuwa wanajaribu kupingana, lakini kuna venye nimewaconvince. Sasa wakikuja hapa, fanya venye watu tunafanya.
Haina shida. Umefikisha mahali pazuri.
Kabisa, wanakuja.
Ndio sababu nakupenda.
Asante, asante.
Sawa. Acha tufanye kazi ya Mungu sasa.
Ndio huyu sasa, huyu ndio pastor. Atawasaidia.
Oh, yes. Oh. Oh, gosh. Mene mene tekel perez. Neema Bwana iwe pamoja naye.
Asante.
Mumefika mahali ambapo Bwana atawainua. Maana maandiko inaniambia katika Yeremia mlango 23 mstari wa 29 kwamba neno la Bwana ni moto.
Amena.
Neno la Mungu ni nyundo ambayo inapasua miamba vipande vipande.
Amena.
Kwa hivyo shida mlio nayo, hata Roho ananionyesha.
Amena.
Mene mene tekel perez. Mama amelemewa kule nyumbani, ni ukweli.
Kweli.
Ah, ukweli, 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 ukweli.
Mama shida yake inaanza akienda haja mbili kubwa na ndogo kwa shamba ya jirani, ni ukweli.
Ukweli, ukweli.
Kweli.
Mene mene tekel perez. Mumefika mahali kuna ukombozi,
Kabisa.
Asante.
mumefika mahali kuna uponyaji.
Yes.
Hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele za Bwana.
Oh.
Kabisa.
Mimi ni nabii, mimi ni pastor aliyeitwa, mpaka
Yes.
Amena.
mafuta ya Bwana aliyeitwa. Kwa hivyo mkiwa hapa msiwe na wasiwasi, lakini maandiko inasema mkono unaobarikiwa ni ule ambao unatoa.
Amena. Ah, ukweli, ukweli.
Nasikia ndugu na dada,
Tusikiza.
dada, usiwe na wasiwasi, mama anaenda kukombolewa. Ya, hii ni bahasha ndugu, wewe sasa ndo kichwa.
Nashukuru sana.
Hii ni bahasha.
Naam.
Mama shida aliyo nayo tunaenda kuitatua, na hii shida itabidi niingie katika mafungo na mke
Asante.
Yes.
wangu, siku mbili ya tatu tunakuja.
Kabisa.
Asante.
Hii bahasha utapanda hapo mbegu madhabahu. Gideoni alitengenezea Mungu madhabahu.
Inayofaa.
Sasa wewe ndugu, niweke tu hapo shilingi 45,000.
Naam.
45,000 kidogo tu only.
Peke yake, peke yake.
Na,
Roho wa Mungu hata ameonena kwa sababu amewahurumia.
Tuko na shida, Pastor.
Imagine 45.
Naelewa lakini
oh.
naelewa,
Tusaidie tu,
Mungu aona watoto wako
tusaidie.
ugonjwa.
Mtasaidika, lakini hata Biblia inasema mwenye
watakombolewa.
Tupunguzie tu kidogo.
anakimbia ndiye anasaidika. Anza kukimbia upatwe mbele.
Kidogo.
Leta 45
Ugonjwa.
Oh.
Pasta, tupunguzie tu
at least.
Tupunguzie tafadhali.
kidogo. Naomba tu tafadhali.
Mene mene tekel perez.
Tafadhali.
Tafadhali,
Tafadhali
Dada,
tafadhali.
tusaidie.
hujaolewa?
Tafadhali.
Bado sijaolewa.
Oh, nafanya nini? Ungekuwa umepata mme umelipa hii hata 50.
Ah, bado ni mdogo, bado ni mdogo.
Kwa kweli tuna shida.
Huyu ni mdogo.
Naam.
Oh, basi.
Kwa kweli tuna shida, tunaomba tu msaada.
Okay, ndugu, wacha niwatolee 10, mlete 35 na tusipingane hapo, sawa?
Asante. Asante,
Hakuna shida.
Mwende kwa amani na Mungu awabariki sana.
asante, asante. Asante.
Tutakuja.
Tuguze na mkono wa
Nashukuru.
Mbarikiwe, mbarikiwe kwa saizi upako hujashuka.
asante.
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 Na mkienda msisahau kuwa huyu pastor ameitwa na Mungu.
Naam.
Huyu ako anointed from God.
Amen.
Tunaamini.
Kwa hii dunia saa hii ndiye amebaki.
Tunaamini. Tumesikia mingi.
Shida mama yenu imeisha,
Imeisha.
Asante.
imetatuliwa,
Asante.
Asante.
imekamilika.
Asante.
Asante mtumishi wa Mungu.
Mbarikiwe sana.
Asante.
Asante.
Oh. Sweetie, unafanya kazi mzuri hapo, tunaenda kufanya mambo. Kuwa na imani, tunapiga maombi, lakini kwanza sadaka. Wapande hiyo bahasha, wasipoweka kitu tutatoka tuna imani yetu na maombi yetu tukirudi, si ndio?
Kabisa.
Lakini unaona wanatoa pesa, si utatoa hiyo 35 hiyo si imetutosha?
Hawa watatoa. Venye umesema 35 wajapingana tena.
Imetutosha.
Kabisa.
Nataka sasa next, ikifika next year kama mwezi kama huu umenona kupita hapa.
Kabisa. Hata at least nikuwe kama mama mwingine.
Umefura bibi ya mchungaji, si ndio? Ndio hivyo sasa. Wamama.
Nakaa ni kama skuli. Nakaa ni kama mimi si bibi ya mchungaji.
Lakini napenda hivyo venye huko tuko sawa.
Niko sawa. Lakini nafaa niongeze kidogo.
Uko sawa. Wacha watu wakuje kama hivyo kichwa watatu wanne. Tukipiga 50, tupige 60, tupige 100. Sio tunaendelea.
Tuko mbele. Na ukiona mwenye ako na kitambi unaitisha pesa mingi.
Tuko mbele. Asante, sijali.
Lakini umefanya vizuri kwa kuitisha hao hiyo pesa.
Amen. Hiyo tuko sawa.
Yes. Oh, karibuni, karibuni sana.
Karibuni.
Karibuni sana.
Karibu mchungaji.
Asante, asante.
Karibuni sana mchungaji, karibu.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Ni asante Bwana, umesema Baba, popote watumishi wako waendapo, wanapokaribishwa amani na itawale pale.
Kweli.
Yes.
Tuna imani kwamba siku ya leo amani imefika kwa malango haya.
Amen.
Oh
Amena Baba.
Hallelujah.
Uponyaji unaenda kutamalaki mahali hapa.
Yes, Yesu.
Oh Yesu.
Oh Baba.
Kibali chako inaenda kushuka mahali hapa.
Oh Yesu.
Oh my God.
Sema amen.
Amena.
Amen.
Sema amen.
Amena.
Amen.
Asanteni sana na Mungu awaguze.
Karibuni sana, mnaweza
Amen.
Karibuni.
keti.
Karibu.
Bwana karibu, umekaribishwa.
Sanda.
Na mimi ndakaa wapi?
Karibu.
Karibu, karibu. Ila Tom. Ila Tom.
Mama anaendeleaje?
Mama bado tu anagonjeka.
Oh.
Kuna imani atapata uponyaji.
Mene mene tekel perez kingomer. Oh, wanasema basha. Ulifanikiwa basha tulikupatia ndugu.
Iko.
Oh, watu umeficha chini ya kiti.
Najua lazima iwekwe.
Wewe basha ikijaa, mimi naichukua tu kama mtumishi wa Mungu.
Asante.
Nikichukua hivi nikipokea ni Mungu ameipokea.
Amen.
Ni Mungu ameipokea.
Kabisa.
Shida zote kwa nyumba zitaondolewa.
Amen.
Magonjwa hayana mamlaka kwa hii nyumba.
Amen.
Oh, tuketi kwanza. Kama kuna mango mke wangu, alafu ndio tuendelee mbele.
Kuna chakula, unajua tumetoka mbali.
Hapa Chakula hamna.
Hatuko vizuri. Hakuna chakula.
Hapo
Amukuja wageni watakuja.
Hata tumekopa madeni mengi, maana yake tuko tuna mgonjwa.
Ai, sasa tutafanya aje? Hakuna chochote kwa jikoni.
Itabidi tu muelewe tafadhali.
Asante.
Kuelewa hapa ni ngumu lakini haina shida. Sasa kuna venye tutaongea kando after hii ibada, muongeze kitu.
Kama basha.
Neno la muhimu tunataka uzima.
Ah, uzima ishakuja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Tukiwa na basha, mkishapanda mbegu nimwambia Mungu naye anawainua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliwaambia Gideoni mwenyewe alijenga madhabahu, akamtolea Mungu sadaka, akaangusha madhabahu ya Baali. Bwana asifiwe.
Amina.
Na akatumika katika ukoo mdogo sana kukomboa wana wa Israeli kutoka kwa Midiani. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo siku ya leo pia kupitia kwenu mama anakombolewa.
Amen.
Kupitia kwa bahasha hii ambayo mmeipanda mnabarikiwa.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7 kwamba ombeni nanyi bisheni nanyi tafuteni nanyi Oh, ribasi baba.
mtapewa, Oh, mtafunguliwa, mtapata.
Siku hii ya leo naambia kwa hakika tumeingia kwa malango tukijua Mungu anaenda kutenda,
Yes. Yes.
Amen.
Mungu anaenda kuponya.
Yes.
Maana katika Isaya mlango wa 1 mstari wa 10 Mungu anamwambia Isaya ambaye ni sisi siku ya leo, oh ribasi mene mene tekel peres kingdomer aish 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 aish.
Eh.
Mama anaenda kupokea uponyaji. Maana Mungu anaambia Isaya, nimekupa mamlaka juu ya mataifa, juu ya falme zote, ya kung'oa na kubomoa, ya kuvunja na kuharibu, ya kujenga na kupanda. Kwa hiyo wakati hiyo tunang'oa kila madhabahu ya magonjwa, watu waovu walioinuka wakaona mama anaenda haja mbili kubwa na ndogo. Hey.
Wameaibika.
Hao wote tunawakanyagia chini. Hebu kanyaga miguu yako, kanyaga miguu yako chini. Tunakanyaga uchawi wote, magonjwa yote tunavunja, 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 tunavunja katika Hey, baba baba.
Jina la Yesu.
Siku ya leo tunapata tupande sasa amani. Maandiko yamesema tuna mamlaka ya kujenga na kupanda. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuna mamlaka ya kujenga uhai mpya katika huu mwili. Bwana asifiwe.
Amina.
Tuna mamlaka ya kujenga kibali kipya katika mwili wa mama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Mna imani?
Yes.
Yes. Mama sasa kuwa na imani, maana uwepo wa Bwana aliyetuita katika malango haya. Baba, angalia watoto wako wamejitoa, wakatoa sadaka, wakatoa fungu lao, wakasema kwa hakika wanataka kubarikiwa. Kwa mara ya kwanza mama huyo apokee uponyaji. Receive. Mara pili mama apokee uponyaji. Receive. Mara tatu mama pokea uponyaji. Receive. Riba baba. Mara nne mama pokea uponyaji. Receive. Eh baba. Riba si baba.
Haya.
Hori masiamfa.
Mama amefungua macho.
Hori masiamfa. Sande Bwana. Ambia tu Bwana asante, maana ametenda. Maana kuanzia sasa hivi mnaona miujiza ikifanyika katika nyumba hii. Mnaona mama akikombolewa mala. Mnaona mama atakila. Mnaona mama atakiruka. Mnaona mama atakitembea. Maana uwepo wa Bwana umeshuka.
Shuka.
Na imeshuka kwa force.
Oh, rimasiofa. Amen.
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 Kuna kitu ya kunywa?
Oh, rimasia.
Kaka, kulikuwa na soda yenye ilikuwa ya jana.
Oh,
Oh, ile ya jana.
mama amekaa muda bila kula.
Mama
Amekaa akuli.
Ajala, ajala.
ameongea. Sasa atakula.
Amen. Amen.
Asante Mungu.
Ponyaji imekuja.
Pigia tu Bwana makofi.
Asante Mungu.
Pigia tu Bwana makofi kwa ajili ya muujiza huu. Leta kinywaji.
Hii ni miujiza.
Leta kinywaji.
Leteni, leteni.
Oh. Mungu anajua kwa hakika watumishi wake wanapofanya kazi, naye Mungu anajua na anatakasa. Oh yes, oh yes.
Leta glasi zingine.
Oh yes, oh yes.
Za nani?
Leta glasi kijana, kwa sababu hapa ni uponyaji imepatikana.
Sikiza Roho jinsi anavyonena.
Mama utakunywa.
Unashukuru Mungu. Mama ako na njaa. Imetosha, imetosha mama. Oh. Imetosha mama.
Hey.
Shika tuzo kwanza, tuone mama akabarikiwa anapokunywa. Amen.
Amen.
Amena.
Hebu last born, nyesha mama.
Yes. Na mlikuwa mmesema hakuna chakula watumishi. Kumbe soda ilikuwa
Wow.
Hiyo ni ya
Sasa ilikuwa ya mgonjwa.
ya mgonjwa.
mgonjwa.
Lazima kwanza ukaribishe wageni.
Amen, amen, amen.
Pesa ndio hakuna
Amen.
Na hii
mtumishi.
Hata tulikopa, tulikopa, tulikopa.
imetoka wapi? Hii si mlinunua na pesa?
Naweza kuwa alikopa, lakini
Hapana.
Tulikopa tu.
hamjafanya mbaya. Juu Roho naye anaona mbali. Ndiposa umeona Roho akiona mpaka ndani ya mama. Akawa mama anahitaji chakula. Ndiposa watumishi pia wabarikiwe pale.
Yeah.
Naam.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Tukikunywa mama naye anazidi kufunguliwa.
Mama anazidi kufunguliwa.
Yeah.
Tukikunywa mama anafunguliwa.
Amina.
Anafunguliwa.
Kwa hivyo mkuwe na imani. Tunapokunywa pia aminini katika hiyo. Fungeni macho tunapokunywa. Baba, wacha tukakunywe mama akifunguliwa. Maana hata hawa wana imani. Sio kwamba sisi tunapenda chakula sana. Sio kwamba watumishi wanapenda kukula sana.
Ni roho imesema.
Ni Roho anasema tukule ndiposa mama afunguliwe.
Yes.
Amen.
Amina.
Asante sana. Cheers.
Msione vibaya.
Ni tamu.
Hizi ni roho zinalishwa, the Holy Spirit.
Holy Spirit.
Msituangalie hivyo, hii ni uponyaji inapitia kwetu ikienda kwa mama.
Tumekubali mama.
Kabla Holy Spirit afanye kazi lazima ushibe. Mtumishi lazima
Naam.
Lazima ushibe kwanza.
ushibe.
Hamna neno, hamna neno
Ndio
Amen.
eh?
niliuliza chakula mara ya kwanza.
Naam, naam. Hakuna shida mtumishi.
Mnabarikiwa. Lakini nyinyi ni watu wazuri.
Hakuna shida.
Hamna neno.
Hata zile fedha mko nazo zitaongezewa.
Amina.
Amena.
Amen.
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 Kwangu. Asante sana. Tubarikiwe.
Amena.
Kwa hivyo tutaomba pamoja kama familia.
Naam.
Sisi hatuna mengine mengi, maana mumeona mama mwenyewe ameweza kukombolewa.
Naam.
Tumeona, tumeona.
Mumeona mama hata anakula. Mumeona mama amefungua macho. Mama, hebu niangalie.
Tumefurahi.
Niangalie hapa mama. Unaona mama? Aha.
Asante Yesu.
Mkono ndio huo. Ona mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana.
Asante Yesu.
Yes.
Yes.
Unaona mkono wa Bwana?
Yes. Anauona mama kwa mbali.
Anauona.
Dada furahia, mama amepona.
Msichana, usilie sana. Furahi saizi, cheka.
Mama amepona.
Mama amepona. Unangoja furaha gani tena isipokuwa hii unaiona? Kwa hakika siku hii ya leo sasa tafuteni, kopeni hata kwingine.
Na mtumishi walikuwa wamebaki na balance. Hiyo balance sasa juu mama amepata uponyaji, tulikuwa tunaomba iwekwe tu kwa bahasha tuende nayo.
Pesa haina haiwezekani.
Oh, ya chakula.
Haiwezekani.
Tutakuja
Okay, sawa.
Yes.
baadaye.
Sasa tutakuja baada ya siku 2. Si umesema baada ya siku 2 atakuwa amepona?
Sawa na atakuwa naruka.
Baada ya siku 2 mkuwe mmetayarisha hiyo sadaka.
Na hakuna shida, bora tu apone
Mama atakuwa.
Pone,
mtumishi.
Atapona, usiseme bora, atapona.
uponyaji tu.
Hizo sadaka.
Naamini.
Kwa sababu ukibaki na madeni ya Mungu hata malaika mbinguni hawafurahii.
Naamini. Amena.
Haleluya.
Amena.
Amina.
Wacha tumalizie maombi. Ni asante Baba, maana tumeona ukuu wako. Mene mene tekel perez kingdomer.
Perez.
Oh.
Yes.
Baba, umeponya umama na hata watoto wako wameona.
Umeponya yeye Yesu.
Umegusa mahali paliposhikwa na hata ukafungua.
Umegusa kila mahali, kila mahali Yesu.
Wewe Baba, neno lako ni chuma, neno lako ni moto.
Chuma inagonga. Moto inachoma.
Baba, umechoma kila magonjwa, umechoma kila uovu, umechoma kila giza.
Umechoma. Yes. Yes.
Nasi tunapotoka hapa Baba, acha baraka zako pia zituandame tunapokula hata hii bahasha.
Amena.
Sio sisi tunakula, bali ni uwepo wako unakula.
Ndio Bwana.
Amena.
Malaika wanakula.
Ni kwa jina safi la Roho Mtakatifu ambaye atakuamini.
Amen.
Amena.
Mbarikiwe sana.
Amena.
Asanteni.
Asanteni mtumishi.
Si tutaondoka tu.
Naam.
Karibuni tena siku nyingine.
Bible ya mtumishi.
Oh.
Tutarudi baada ya siku 2.
Naam.
Hiyo sadaka mfaitie kuanzia saa hii.
Hakuna shida.
Tutashughulikia.
Naam.
Ndugu, hata dada unaweza peana sasa, huyu amefika.
Naam. Hapana, huyu bado ni mdogo
Wewe ametosha kuolewa.
Bado mdogo.
mtumishi.
Huyu si mdogo.
Naam.
Mimi pastor ulinioa nikiwa na miaka ngapi?
Ukiwa
Sasa huyo ni wewe mtumishi.
Huyu kwa Sababu hamuna pesa, peaneni huyu, wacheni kupigana roho.
Tutatafuta hiyo yenye imebaki.
Huyu atafungua milango.
Ni 10 tu. Ni 10 imebaki.
Huyu atafungua milango.
Atafungua milango.
Hapana.
Huyu aoleke.
Hutaki milango ifunguke?
Sio kwa saizi mtumishi.
Sawa. Nilikuwa na ndugu yangu, ungeongea vizuri. Angeleta ng'ombe 10 safari moja tena za grade.
Hapana mtumishi.
Sasa mubarikiwe sana.
Itafika tu siku. Naam.
Haya, karibuni tena.
Msisahau bahasha ya chakula.
Naam.
Asante.
Asante sana. Nipigia huyo jamaa. Wakuje. Hello. Yes, naongea na mtumishi.
Amen, amen. Yeah.
Kuna jambo ya dharura. Naam, naam. Natakikana tu ukuje saizi, saizi, saizi tu.
Saizi, saizi, saizi. Saa nakuja saizi tu. Asante, asante.
Asante, asante.
Barikiwa sana.
Amesema anakuja.
Sawa, wacha tuwangoje. Tuwajua wajue.
Leo ni leo.
Pesa ila sadaka.
Ai.
Imeiva kwa ule mama tuliombea.
Serious?
Kijana yake nilipiga simu.
Bwana niko mchafu.
Tuende saizi, tuende saizi.
Amesema tuende.
Hakuna hata mambo ya kungoja, ngoja. Tuende tu hivyo. Tuone hiyo pesa kwanza. Tujue mambo inakuwa.
Yes.
Karibuni, karibuni.
Tumefika. Venye mlikuwa mmesema tu tujana, tumeona tusi waste time.
Yes.
Tukuje na tuko on time. Sasa Bravida, ni venye tu ilikuwa. Si ni sadaka tulikuwa tumekujia.
Ya, Mungu ashatenda.
Mungu ashafungua milango ya baraka na amani.
Sadaka gani? Sadaka gani?
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amani gani unaongelea? Amani gani?
Kwani nini inafanyika?
Ulituambia after siku 2 mamangu atapona.
Mama ataruka.
Sasa yeye amepona.
Ako amefanyika nini?
Amepona. Bana amepona. Nakuuliza amepona.
Amefanyika nini?
Amepona.
Wacha niwaambie.
Nakwambia amepona. Eh? Nakwambia amepona.
Ngoja, ngoja, usipige bibi yangu.
Eh?
What you are saying?
Utapokea laana, utapokea laana, utapokea laana, utapokea laana, utapokea laana, usipige utapokea laana.
Kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja. Kuja hapa, kuja hapa. Nani?
Toa pesa.
Nitatumia pesa yote.
Toeni pesa bwana, toeni pesa, toeni pesa.
Yes, nataka pesa yetu.
Toeni pesa. Toeni pesa.
Mama ndio wenye mnafanya.
Toeni pesa. Toa pesa. Toa pesa.
Hello guys, thank you for watching. Please subscribe to our YouTube channel ASHETE.
Subscribe.